Wafuasi wa kiongozi wa upinzani nchini Senegal Ousmane Sonko wameendelea na maandamano dhidi ya serikali ya nchi hiyo baada ya kiongozi huyo kutiwa mbaroni. Vyombo vya habari vimeripoti kwamba katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika mji mkuu Dakar, harakati ya kutetea demokrasia inayojumuisha chama kikuu cha upinzani imewahimiza Wasenegal kuendelea kuandamana kuanzia Jumatatu tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2021 kwa siku tatu mfululizo. Mwito huo umetolewa baada ya siku kadhaa za mapambano baina ya wafuasi wa upinzani na askari polisi yaliyosababisha vifo vya watu wasiopungua 4 katika nchi hiyo ya magharibi ya Afrika. Machafuko nchini Senegal yalianza siku ya Jumatano iliyopita baada ya polisi kumtia nguvuni Sonko mwenye umri wa miaka 46 alipokuwa anaelekea mahakamani kujibu shtaka la ubakaji ambalo mwenyewe anasema limetokana na sababu za kisiasa. Kukamatwa kwa kiongozi huyo wa upinzani kulichochea makabiliano baina ya wafuasi wake na askari wa usalama yaliyoendelea hadi siku ya Ijumaa, ambapo wapinzani waliteketeza magari na maduka katika mji mkuu Dakar. Ousmane Sonko, ambaye ni mwanasiasa mwenye umaarufu kwa tabaka la vijana nchini Senegal, anayeonekana kutoa upinzani mkubwa kwa rais wa nchi hiyo Macky Sall, licha ya kushika nafasi ya tatu katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2019, amefika mahakamani Jumatatu hii kujibu shtaka hilo la ubakaji linalomkabili. Kwingineko, kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis ametembelea eneo la kaskazini mwa nchi ya Iraq ambako wakati fulani lilikaliwa na wapiganaji wa Islamic State, hii ikiwa ni katika siku yake ya tatu na ya mwisho ya ziara yake nchini Iraq siku ya Jumapili. Waumini wa Kikristo ni miongoni mwa waliolengwa na kundi la IS wakati walipovamia maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo mwaka 2014, maeneo ambayo kwa sehemu kubwa yanakaliwa na Wakristo walio wachache nchini humo, ambapo walifanya vitendo vingi vya ukiukaji wa haki za binadamu. Papa Francis aliwasili katika mji wa Mosul na kufanya ibada katika moja ya makanisa yaliyoharibiwa na wapiganaji wa Islamic State IS. Baadaye alifanya ibada maalum katika mji wa Erbil ambapo watu zaidi ya 10,000 walihudhuria. Ziara hii ya siku 4 ambayo ilianza siku ya Ijumaa ni ya kwanza kufanywa na Papa Francis nje ya Italia tangu kuripotiwa kwa mara ya kwanza kwa maambukizi ya virusi vya korona ulimwenguni mwaka mmoja uliopita, na hii ikiwa ni ziara ya kwanza ya Papa katika taifa hilo la bara Asia. Tangu awasili mjini Baghdad siku ya Ijumaa, Papa Francis ametoa wito wa kumalizika kwa machafuko na uenezi wa itikadi kali, ambapo amesema Wakristo walioko Iraq wanapaswa kutoa mchango mkubwa wakiwa wananchi kwa uhuru na kwa uwajibikaji. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.